Watu ambavyo huwa wanazungumza, nimeona kitu ambacho ameposti pale Young Dee kupitia Instagram yake, ameandika "It's 2025, hakikisha watu wanaokuzunguka hawakuzunguki." Sijui unaelewa vizuri.
Yeah. Kuna hiyo hapo. Mimi naishi na nyinyi vizuri tu, mwanangu Pio, mwanangu Dea, afu nakuta Dea anatoka na kumsnitch kwa P.
Hao binadamu hao.
Kwa DJ P.
Yeah, sasa unamzungumzia nani? DJ P eh? Shout out sana kwake pia.
Eh.
Oya, sasa yeah.
Sasa hakikisha watu wako kwenye cycle yako hawakuzunguki.
Yeah, for sure. Kupitia off air hapa tumepiga story na Young Dee kufahamu ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kuwasilisha ama ujumbe gani, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kila mtu akisoma pale anatafsiri kivyake.
Oh yeah.
So Young Dar es Salaam, ulikuwa unamaanisha nini kwenye post yako pale Instagram?
Kwenye Instagram nimeweka post ambayo ina kama ni kama reminder ya kuwakumbusha watu kwamba hakikisha watu wanaokuzunguka hawakuzunguki. I mean, hii inamaanisha tu simple sana kwa sababu tumekuwa na aina hiyo ya watu ambao tunawapa nafasi kwenye maisha yetu, then tuna end up kuwa disappointed kwa sababu wanakuwa wakipeleka siri zetu, wanapeleka vitu ambavyo havikustahili kutoka nje kwa maadui au watu ambao hawana nia njema na sisi. So tunapoingia mwaka mpya, it's more like najaribu kuwakumbusha kwamba sio kwamba mwaka mpya watu hawatakuwepo, watakuwepo, but it's on you. Ni wewe hapo kuwa makini zaidi na nani unampa access ya maisha yako so that next time usiwe disappointed. So ni kujaribu tu kutumia njia rahisi kufikisha ujumbe mzito, na ndio maana nadhani watu wengi imewagusa kwa sababu watu wengi wanapitia, watu wengi wanakutana namna ya hii ya watu katika maisha yao. So ndani ya ndio maana imekuwa rahisi kila mtu kuguswa. So sio kwamba nimeongea kodi au nimeongea kitu kikubwa sana ambacho ulikuwa unahitaji kuwa na akili nyingi sana kudecode kitu, lakini ni namna tu ya kufikisha ujumbe ambao ni muhimu, na nilikuwa nakataka watu wengine pia wafahamu, mashabiki zangu, followers wangu, watu ambao wanasupport kile ninachokifanya. Nikasema so kwa sababu tunaanza mwaka mpya, hivyo vitu siwezi kuwa na vinabaki kichwani mwangu, niache kushare na watu wangu. So that's how.
Hey, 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 sema hey, professional DJ Dea, sema hey, hey.
Yes, yes. Hey, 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 hey. Kuliko nipende alafu kanichukia wewe nini?
Yes.
Stay away from me kusema kweli. That was Young Dee, Young Dar es Salaam. Hakikisha kwenye cycle yako watu ambao unakaa nao una hang nao hawakuzunguki mshikaji wangu. Kwa sababu inawezekana chini ya jua.
Watu wanaokuzunguka huwa ni wepesi sana kukugeuka na kukuzunguka pia.
Si ndio sasa?
Sekunde ni moja tu, kwa sababu wanajua daily routine zako.
Imagine.
Yeah.
Yo, tunakamilisha off air na Shishi Baby. Shishi Baby, as we know, sasa hivi simu zinaita UK. Anazipokelea USA.
USA.
Rapper mpya kabisa kwenye game, na hivi ninavyokuambia kuna wasanii kibao wa kuimba Shishi amewapita followers kwenye Instagram.
Kawakalisha.
If you don't know now you know.
Yeah.
Sasa tuko na Shishi. Shishi inabidi azungumzie hii situation ya yeye kuwakalisha wasanii wengine wa kuimba pale IG.
Unaweza kutupa listi pia, maana naona wako kama 10 hivi.
Walozidiwa eh?
Yeah.
Naomba nikupatie list sasa hivi.
Kuanzia 10 hapo, yeah, mpaka kwanza.
Naomba nianzie wa 10 mpaka wa kwanza, si ndio?
Yeah.
Wa 10 ni Zuchu, ana followers milioni 6.5. Sawa eh? Alafu Instagram wa 9 ni Lady Jaydee, ana followers milioni 6.5.
Instagram hapo. Yeah.
Wa 9, wa 8 ni Mbosso milioni 7, wa 7 ni Jux milioni 7.1, wa 6 ni Rayvanny milioni 10.3, wa 5 ni Alikiba milioni 10.3 na wa 4 ni Nandy milioni 10.3, alafu wa 3 ni Harmonize milioni 10.7, wa pili ni Shilole, hauwezi amini milioni 10.8, alafu wa kwanza ni Diamond Platnumz milioni 18 IG followers na maanisha.
Naamini.
Sijui tunaelewana.
Tunaelewana?
Let me talk to Shilole baby. How does it feel? How anajisikia kuona kuna wasanii kibao tu wa kuimba ambao wako very serious na amewapita followers pale IG?
Jibu ni moja tu. Mimi nachowaomba wasiendelee kuamini kama ambavyo hawaamini. Wazungu wanasema number doesn't lie. Sipo hapa kuendelea kumwaminisha kila mtu, ila wakae wakijua tu kwamba sio rahisi kufika namba hizo ambazo nipo nazo. Asante ndugu mtangazaji, my name Shishi. Bye.
Thank you Shishi.
Asante ndugu mtangazaji Febi. Numbers don't lie.
Ehe. Numbers don't lie. Na amesema anaomba muendelee kubaki hivyo hivyo, msiendelee kumwamini kwa sababu msipokuwa mnamwamini si ndio mtakuwa mnamfollow na kuangalia anafanya kitu gani? Si mna mashaka, unaelewa?
By the way, ishara sana kwa Shishi Baby, acha aendelee kuwachezesha rumba.
For real.
Alafu tuone inakuwaje. So off air ndo kama hivi washikaji zangu, imekata time.